Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mchungaji Hananja, wewe ni baba, naweza nikasema kwa sababu umelea vijana wengi sana hapa ndani ya Tanzania, lakini pia kuna wengine ambao umewasomesha, kuna watoto wako pia. Afrika sasa hivi imekuwa kwenye kukemea jambo kubwa ambalo pengine linaweza likawa lilikuwapo tangu hapo zamani, lakini lilikuwa haliko wazi au open kama lilivyo sasa hivi, swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Tumeona kuna baadhi ya watu kutokea nchi za nje, labda Ghana, tumeona wanakemea swala hilo. Kuna waumini wa madhehebu tofauti tofauti, Waislamu, Wakristo, wakiwa wanakemea hilo swala. Ulikuwepo tangu zamani, ulikuwepo na vijana tofauti tofauti. Hili swala kiupande wako kuna jicho gani ambao unaliona?
Sasa Biblia nasema kama Biblia, kila nchi ina utaratibu wake, una sheria zake. Lakini kama maandiko kama Biblia, na wakati mwingine jambo hili watu wanasema tusizungumze sana. Tukizungumza sana ndio tunalipaisha liwepo, lakini mwizi akizomewa atakimbia huyu. Huwezi kusema jamani mwizi nyamazeni nyamazeni tu, ataacha mwenyewe. Anazomewa. Na ndio maana mwizi hata kama bonge la mtu akipiga kelele na mtoto wa miaka 2 anakimbia. Mwizi haangalii umri huyu, ile kelele inayopigwa. Wakati mwingine kwa kunyamaza huku ndio mambo mengi yametutokea kwenye maisha. Hata kwa watoto wetu tunyamaze. Nifundishe kunyamaza, hii ujue. Hawana nidhamu, wanasema ovyo. Kila mtu ana haki yake. Tuna tamaduni zetu. Hata kiongozi wa nchi alisema tuna utamaduni wetu, ndio cha msingi ujue. Hatuigi tamaduni za watu. Na haya mambo yalikuwepo tangu mwanzo kwenye Biblia, sio jambo geni. Kipindi cha nyuma kwenye mambo ya Walawi, kwenye kitabu cha sheria za usafi wa dini ya Kiyahudi waliuawa watu. Tangu nyuma hukumu yao ilikuwa kuuawa. Ilipokuja Sodoma na Gomora, Mungu akakasirika kwenye Mwanzo sura ya 19 akauchoma moto mji. Kwa hiyo mambo yapo, na sasa hivi yanaposemwa kwa nguvu, basi sisi tu kila watu wana utaratibu wao kumaliza hili jambo. Hii cha msingi ni kuzungumza na watoto wetu. Kuna mahali tumeacha gap, kuna mahali tumeacha nafasi ya kuzungumza na watoto wetu wazi, ujue kwa mambo hayo. Tumeshughulika na mambo ya dunia, tumeshughulika na mafanikio ya dunia, tukaacha nafasi ya watoto wao wanaobadilika kukaa kusema nao juu ya ubaya wa mambo yote yale. Dhambi, Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu wenye dhambi akikushawishi wewe kataa. Ni vizuri tuseme nao watoto wetu, na Biblia imesema nao sana watoto wao, imetuonyesha kusema na watoto na vijana wetu. Hatuwezi kupambana kugombana na upepo huu na hali iliyopo. Tuseme, tuweke elimu, tuweke maarifa kwa watoto kuanzia ngazi ya nyumba za ibada. Tuseme nao sasa. Na wakati mwingine hii imetustua kwamba tumeacha nafasi kama wazazi, kama familia, kama viongozi wa dini, kama taifa, tumeacha nafasi, tumenyamaza. Haya maroho yetu ya kunyamaza, utamaduni wetu wa kunyamaza huko, wa kutokusema juu ya uovu wote ndio umetufikisha hapa. Mafuriko ya uovu sasa yametutia hofu. Anaandika Daudi katika Zaburi ya 18 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hofu, na ndio mafuriko ya uovu. Haya mambo yapo kwa muda mrefu, lakini wenzetu kwenye maandiko matakatifu wamesema, maandiko yote juu ya imani yote wamesema, na tafsiri yake ya kusema kule wametuonyesha sisi tuseme. Sisi tumeng'ang'ania kusema mafanikio tu na utajiri tu na kumiliki tu, tumesahau. Kwa hiyo mimi nashukuru haya mambo yanatokea sasa, tupate kusema, tukiponye kizazi hiki. Kizazi chetu inawezekana kila mmoja kwa nafasi yake. Na hatusemi kwenye vyombo vya habari tu, tunasema kila mahali ambapo tupewe nafasi. Na asiwepo mtu akutuzuia kusema ubaya wa jambo hili. Hatuwezi kushangilia, mbona hawatuzuii kusema ubaya wa wizi? Wizi mbona tunasema? Kwa nini, kuna kitu gani huku mpaka watu wanataka kuzuia? Haya mapatano yenu sisi tunakataa wakati mwingine. Lazima tuseme. Wizi mbona hamsemi? Tuseme, nyamazeni tu, wizi utaisha wenyewe. Mbona ujambazi hatusemi? Nyamazeni, polisi nendeni mkalale. Ujambazi utaisha wenyewe. Mbona hiyo hatusemi? Bangi mbona hamsemi? Huku kuna nini? Kuna nini huku? Ndio watu wanakasirika, ukisema wanakasirika sana. Kuna nini? Kila mmoja achukue nafasi yake, tuseme sasa. Ni wakati wa kusema, labda watu wafungiwe, na wakifungiwa kuna nini? Kwa nini watu wafungiwe? Huko kuna nini huko? Nyinyi watu hao hawakai na watu, mimi nakaa nao. Mimi nawapokea, ni maumivu makubwa, ni machozi. Wanaitwa vijana wazuri sana, unalia machozi huyu. Mwishoni mwa maisha haya Mwafrika hata kuwepo atafutika. Wale wa kuzalisha ndio wanaolewa wao. Wale wa kuzaa wanaoana wenyewe. Hatufiki mbali wapendwa. Tunahitaji kuchukua hatua, kama zipo sheria zirekebishwe.
Zipambane na hili jambo. Hii ni laana. Hii sio sawa mbele za Mungu. Tukatae kwa nguvu zote. Wakati mwingine wanakuona unazungumza zungumza tu, hakuna sheria. Zinaweza kurekebishwa, kwani hakuna sheria maana yake nini? Hata sheria imekuja sababu watu walisema. Sheria nyingi zimerekebishwa, watu walisema. Tunaanza kusema alafu ndio watu wanarekebisha sheria. Haiwezi kuja sheria zote zikawa zipo siku moja. Kuna wakati mwingine kuna nyongeza, sheria zinaongezwa, zinabadilishwa. Kuna watu wanaleta hoja. Kwa hiyo tunaleta hoja hii. Haya mambo yametustua, tumeacha nafasi. Tusiwalaumu watu walioingia huko, tusilaumu wapi wameacha. Kila mmoja akae atafakari wapi tumeacha nafasi ya kusema na watoto. Mara nyingi wanasema, ndugu mtangazaji, huwezi kuzuia magari yasipite barabarani, lakini utaelimisha watoto wako jinsi ya kuvuka barabara, au sio? Huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia kipindupindu kisitokee, utaamrisha watu kuwa wasafi. Kipindupindu kiwa mchafu kinatokea. Utahamasisha watu kuwa wasafi. Huwezi kunyamaza usema kipindupindu kitaondoka tu kwa kunyamaza. Nyamaza tu, nyamaza, kipindupindu kitaondoka. Na watu wabaya akiangamia, damu yao itadaiwa mikononi mwako mkinyamaza. Na Waswahili, watu wa dunia wanasema watu wabaya wapo sio sababu wapo. Watu wazuri wapo lakini wamenyamaza. Tamaduni zetu za kunyamazishwa katika kila jambo baya. Nyamaza, tunyamaze ndio nidhamu, ndio unyenyekevu. Unyenyekevu sio kunyamaza. Unyenyekevu ni kufanya mambo yale mazuri ulioamuriwa. Wanasema Yesu akanyenyekea hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Yesu hakunyenyekea, Yesu alikubali vile ambavyo ameamuriwa. Angefanyaje wakati vimeamuriwa? Watu wanasoma vibaya maandiko, wanataka kujifanya wao wanyenyekevu, wao kama watu wa staarabu, wao wa kunyamaza, lakini utakuta anahubiri hayo analalamika huyu. Kazi yetu si kulalamika ujue. Unyenyekevu ni kutenda mambo mema ulioamuriwa. Kukataa ndio kiburi katika mambo mema. Lakini sio unionee mambo mabaya eti ninyamaze. Huo unyumbu.
Huo?
Unyumbu. Mambo mabaya unafanyiwa eti ndio unyenyekevu, utakufa. Unanyenyekea. Hata kazini nanyimwa mshahara, wewe udai kwa unyenyekevu, mtanipa wapendwa, mnipi. Mshahara nitapata, oh haleluya. Huo ndio unyumbu ujue. Mimi nafanya kazi, tumepatana kazi, mnilipe mshahara, sijalipwa, niongee hivi mpendwa, utanipa tukupi? Hatukupi. Mtanipa wapendwa, oh Bwana wabariki. Ndio unyumbu. Kitu changu cha haki nadai, haki inadaiwa. Haki inadaiwa. Unyenyekevu ni mambo mema. Mungu wapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Tafsiri yake, wenye kiburi wanaopingana na mambo sahihi ambayo Mungu ameamuru wafanye. Wewe mtungu mtangazaji, huwezi kuniamuru jambo la ovyo eti nikubali, ndio unyenyekevu. Ndio nakwambia huo unyumbu. Kuna unyumbu na unyenyekevu.
Sawa sawa. Kwenye Biblia ili swala zima limezungumzwa vipi na limewekwa makatazo ya design gani?
Anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, anawaambia mapema. Tena anazungumza mambo wazi ujue. Watu watendao mambo haya hawatauona ufalme wa Mungu. Ninawaambia mapema. Na sisi hapa duniani unajua, lengo letu siku moja kwenda kuishi peponi, au sio? Kwenda kumuona Mungu. Sasa kama lengo hilo kwa mambo haya Biblia inasema, inatangaza mapema. Ninawaambia mapema, watendayo mambo kama haya hawatauona ufalme wa Mungu. Ndio Biblia ilivyosema. Imepiga muhuri, haisemi unajua bwana kuna haki. Kwenye Biblia hapo hakuna haki ujue. Haki ya mtu sijui kuna homoni toka ujinga mtupu homoni nini? Si kuna nini? Yenyewe imepiga muhuri kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Watendao mambo kama haya hawatauona ufalme wa Mungu. Na mapema inasema, mapema kabla hujafa hautauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuseme, tuweke elimu sasa. Hii imetuamsha tutafakari wapi tumekosea, wapi tumeacha gap, wapi tumeacha njia, wapi hatukai na watoto, nafasi ya kuzungumza, kila mmoja kwa nafasi yake. Hatuwezi kupambana na watu wenye matamaduni yao ya ovyo. Sisi tutazuia watoto wetu wasiingie huko. Inawezekana kama tunazuia watoto wasiibe, hata kama anatamani smartphone asubiri, Na inawezekana hata kwa haya yote inawezekana kutoa elimu ya uzazi kwa watoto wetu mapema ujue. Watoto wanabadilika, nguvu ya mabadiliko inaweza kuwasukuma kwenye jambo lolote ujue. Lakini pia kazi, hawafanyi kazi vijana wengi, tamaa. Tuambie wasubiri wafanye kazi hata kama ndogo, Mungu atawabariki. Anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Kumcha Bwana ni utajiri. Mithali 22 mstari wa 4.
Kwa ni vizuri tuseme na watoto wetu mapema habari ya imani, habari ya dini. Watu wameacha dini sana, wanasonga mbele kwa ajili ya maisha. Sasa vijana mara wako kwenye bata ndio wanabatuliwa. Wanaenda kula bata. Hawaendi huku na zenu naona sawa. Ndio wanabatuliwa hivi.
Sawa sawa. Mchungaji, wewe kwenye listi ya vijana ambao uliwahi kuwalea ama vijana ambao walipita kwenye mikono yako kwenye hizi organization ambazo unazisimamia, ulishawahi kupata kijana wa mwenye ambaye alikuwa akishiriki mapenzi ya jinsia moja akatamani kuja kuacha akakuomba ushauri labda?
Hapo wengi mimi nazungumza kitu halisi ujue. Watu wengine hawajakaa na hawa vijana. Ndio tabu. Utakuta mtu mwingine anakupinga kwenye media, hajakaa hata na kijana mmoja. Hajamsaidia hata kijana mmoja. Si vema kusema. Hata hapa nikipiga mimi, uko wapi? Sasa niko kwa bwanangu kwenye simu leo hii. Wengi nimewasaidia mpaka unalia machozi. Sisi tunasema kitu ambacho kinatugusa maisha. Tumeona kwa uhalisia, wanaletwa hapa. Unazungumza nao unaumia sana moyoni. Wengi wanaokwenda kusasambua huko, wanaokatika huko mambo mbalimbali, wanaovaa mpaka yani unashindwa kuyaeleza haya mambo, hata mdomo unagoma. Lakini wengi, ndugu mtangazaji, mmoja alitoka mbali akaletwa hapa mpaka nikalia machozi. Kijana wa form 2 ameharibika kabisa. Yaani form 2 na watu wanaofanya mahusiano nao unaweza kuogopa. Hiyo wakati mwingine tunasema mashoga, mabasha tu watafuti. Wapo watu wenye fedha zao, hatuzungumzi. Kwa hiyo tunahangaika na madada poa, wale wanunuzi. Wanunuzi wala hatusemi ujue, madada poa. Biashara bila soko haiwezi endelea. Kama hakuna soko nani atanunua madada poa? Wapo wanunuzi ujue, wanunuzi hatuzungumzi nao. Tunawaita madada poa. Hawa wanaofuata sisi tuwaiteje sisi? Si vikaka poa si nini? Yaani hata ieleweki. Ndio tunahangaika na madada poa na mashoga. Hawa wanunuzi wao mabasha wako wapi? Mbona hawa wasemwi? Wakati watu wa maana ujue. Na ndio maana hawataki watu useme hivi. Ukisema hivi unawakwaza kweli. Na unaweza kuambia utakamatwa au unavunja sheria vyombo vya habari. Tuseme hili ni janga, kama tulivyopiga kelele juu ya corona, na hili janga zaidi ya corona litafuta kizazi. Ni maumivu kweli mtoto wako kuwa shoga, maumivu makubwa mzazi. Ulitarajia kijana wa kiume wa kuoa anaolewa. Ni hatari kweli. Na watapiga marufuku baadaye kuzungumza, msizungumze basi mkae tu kimya. Wakati mwingine tuacheni tuzungumze na tutoe elimu. Tuwaambie watu sio sawa. Maana maandiko matakatifu, dini zetu zinakataa zote.
Zote mbili.
Mbili zote dini kubwa zinakataa. Zote karibu duniani zinakataa. Lakini la pili, utamaduni wetu unagoma, unakataa. Lakini la tatu, hata familia haiwezi kukubali namna hiyo. Achilia hata familia isiyokuwa na dini haikubali. Kwa hiyo lakini pia kufutika kwa mwanadamu duniani. Mwafrika anakwenda kufutika kabisa kufuata haya mambo, anafutika. Baadaye tutapoteza nguvu kazi, haipo na hakuna mtu duniani. Kwa mimi nafikiri haya tu, mimi ninao. Mimi nafanya nao kazi, mimi nazungumza nao na wengine wanaacha. Lakini sio kazi rahisi hivyo. Ni nafuu kuacha unga, nafuu kuacha udada poa, lakini hili jambo gumu sana. Sana. Sana, gumu mno. Kwa sababu huyu mtu amebadilishwa ndani. Unga ni mambo yanatoka nje huyu. Dada poa ni jambo la kawaida, amefanya ziada tu, amezidisha tu. Lakini hili ni ngumu sana. Niliposema hata sijamuona nyau kumpanda nyau dume mwenziwe, mtu mmoja anasema nyau wangu. Hivyo vitu nadra, na hawezi kukubali nyau dume kupandwa, hata afanye amjaribu, hawezi kumpanda.
Kwa ugomvi hapo.
Ila anakuwa tu yuko hiti, anajaribu kuona kwamba anahitaji nyau jike, ndio kama wanapandana wenyewe. Akaandika mtu mmoja, nyau wangu hapa dume, yani maana yake kama vile anaunga mkono ujue. Yaani nikashangaa ujue kuna watu si namna gani si. Tena wakati mwingine wana majina ya Kikristo ujue. Ndio maana wakati mwingine ndugu mtangazaji, nafika mahali nasema hivi, tuna Ukristo tuna nini? Mtu kaweza na jina la Kikristo lakini anaanza kutetea mambo yasiyoeleweka ujue. Mpaka unashangaa sasa huu ni Ukristo. Mungu tusaidie.
Mungu atusimamie.
Na watoto wetu tusaidie Mungu.
Amina. Sawa sawa. Kuna baadhi ya makanisa wamekuwa wakiwa wanasupport kwa namna moja au nyingine. Wewe kama mchungaji unayatazama kwa jicho gani haya makanisa?
Hiyo sio kanisa. Kanisa ni watu watakatifu. Hata kuliita kanisa kichefuchefu wako, hiyo sio kanisa. Unajua maana kanisa ki lugha ya asili ya Agano Jipya, Kiyunani eklesia, maana yake watakatifu, watu wasio na mawaa, wanaojitakasa kila wakati. Hayo sio makanisa. Hata mtu anaunga mkono hilo jambo hilo sio mchungaji. Yaani ile ni makosa. Kumwita mwizi askari. Unaona kuna askari feki? Kamatwa. Hilo sio kanisa. Hata wakati mwingine watu wanakosea, wanasema mchungaji wa mshahara. Kibiblia hamna neno hilo. Wanalipandikiza wao kwa kashfa wachungaji. Imeitwa mtu wa mshahara. Hakuna mchungaji wa mshahara. Hayupo. Kazi ya uchungaji ni kazi bora sana kwenye maisha. Ni kuwahudumia watu wa Mungu. Hawezi kuwa mshahara. Hayupo. Kumwita mtu sio polisi askari, anakamatwa.
Hata kuvaa nguo za askari uruhusiwi ujue. Hata dunia inajua hivi. Hilo sio kanisa. Hilo kuita kanisa kichefuchefu ujue. Hiyo sio kanisa. Na wachungaji wanaunga mkono hao sio wachungaji. Yaani yuko ukikubaliana kuita hiyo. Na Biblia inaandika kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26, kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Wanaume wakawakiana tamaa, wanawake wakatumia matumizi yasiyo ya asili kama matumizi ya asili. Lakini hawakufanya hivyo tu, bali walikubaliana nao wayatendao. Hata ukikubaliana nao hayo mambo kwamba hili ni kanisa, unaingia kwenye adhabu pia. Yaani ukiliita hilo kanisa, yule anayekubali kama mchungaji usema huyu mchungaji pia huyu ni mchungaji, hilo neno kumuita mchungaji, unaingia kwenye adhabu. Huyo sio mchungaji, huyo mchungwaji, mchunaji.
Kwa makanisa kama hayo yafanyiwe nini sasa?
Hayo sio makanisa.
Sawa, au watunwaji ambao umewazungumzia wafanyiwe nini?
Wachunwaji, hao ni wachunwaji. Hao tunawaelimisha tu wajue, na sisi tuseme, tusigombane nao. Tuiseme kweli ya Mungu. Kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Familia arudi kwenye nafasi yake. Wakae na watoto wao, waseme nao habari ya kumcha Mungu na uovu uliopo duniani. Shuleni usemwe, kwenye vyombo vya habari visemwe. Kila mmoja abebe nafasi yake, sio kwa matusi, sio kashfa. Tutoe elimu, tutoe darasa, tutapona.
Sawa sawa. Unaishauri nini serikali kama mchungaji, lakini pia mhubiri wa dini ya Kikristo, lakini pia waumini wa dini ya Kikristo na Waislamu pia, kwa sababu ulishawahi kuishi nao?
Serikali haijabeba mimba, serikali haina matiti. Jamii, ukiona ubovu mambo hayaendi serikalini, watu wamezaliwa kwenye kiwanda, jamii, kwenye familia ndio kwanza utengeneze huko. Serikali haina mimba, serikali haina matiti, haijanyonyesha huyu huku kwenye jamii.
Ni sisi wenyewe.
Na serikali haiwezi kujitahidi kurekebisha watu wote hawa, na sisi ndio tunaishi wote huku. Kwa tunalala serikalini unalala nyumbani kwenye familia kwanza.
Nyumbani kwenye familia yetu.
Serikali inatulinda tusiangamie. Na askari na nini inatulinda, ina majukumu yake. Majukumu ya malezi ni ya kwetu, hatuwezi kulelewa na serikali ujue. Majukumu ya kupandikiza maadili ni ya familia. Hatuwezi kupandikizwa maadili na serikali. Sasa nani utaenda Ikulu ukapandikizwa maadili, mkalelewe wote Ikulu, mtatosha huku huku. Serikali ina majukumu yake na inafanya majukumu yake. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana majukumu yake, na ukimsikiliza unamuona ni mama mwenye maumivu na uchungu juu ya mambo maovu, lakini hawezi kufanya peke yake. Serikali huku chini kwenye familia, mambo yote maovu, ndugu mtangazaji, unayoona ni mmomonyoko wa maadili ya familia, ya jamii. Mtu mmoja anauza bangi tunamwangalia. Sasa serikali inakuja na serikali inaishi naye. Bangi inauzwa kule Ikulu, inauzwa kwetu kwenye mazingira yetu huku. Wakati mwingine tunailaumu serikali, wakati wenyewe tumemomonyoka. Tukichachamaa na vyombo vya habari, huyu aondoke muuza bangi. Serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa tumtaki huyu. Ukiruhusu atuuzie bangi hapa, haribu watoto wetu, tunakukataa. Mara moja anaondoka. Kama mifuko ya Rambo iliondoka, inashindikana nini? Leo saizi nikuletea mifuko ya Marlboro au Rambo nafuu ya bangi, utanikimbia mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine serikali ina nafasi yake na sisi tuna nafasi yetu. Nafasi ya malezi ni ya kwetu. Nafasi ya ulinzi na maisha ya kustawi ni ya serikali. Serikali itaacha kutujengea flyover je kulea mwanao? Itaacha kujenga kutuwekea umeme je kulea mwanao? Tutengenezee watu wapate fedha mfukoni. Miundombinu mizuri ya maisha ije kulea mwanao. Lea mwanao mwenyewe. Serikali itamlinda asiangamie kwenye mambo mengine. Itamtengenezea roho ya kustawi, ya kufanikiwa. Nataka serikali sio kulea wanetu, serikali tutengenezee miundombinu mizuri, tuishi kama paradiso katika nchi hii, baadaye tuingie mbinguni. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Dr. Samia Suluhu Hassan oye, kazi isonge mbele. Lakini familia zibebe wajibu wao, jamii ibebe wajibu wao, zilee watoto wao, zipandikize kile ambacho familia inataka kwenye ile psychology 0 mpaka 7 foundation, ule msingi unapandikizwa na familia.
Zile watoto.
Unavyoniona hivi, nimepandikizwa na familia, sio serikali. Serikali inanilinda tu. Kazi ya serikali ni kulinda raia na mali zao, lakini pia kuwapa maisha ya kustawi na kufanikiwa. Malezi ni ya familia. Maadili kusimamia pia serikali itasimamia. Maadili yake yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Na Mungu atubariki sana.